Karibu sana kwenye programu yetu ya Wadada Center ambayo ni daraja kwa wanawake ambao wako kwenye changamoto za kiuchumi, wanahitaji, wana malengo, wana ndoto, lakini wanahitaji pa kuanzia ili waweze kufika kwenye ndoto zao. Mimi ni miongoni mwa wanawake ambao nilianzia kwenye kazi za nyumbani, na kupitia mimi nimetengeneza platform maarufu kama Wadada Center ambayo inawavusha wanawake wengi, na hapa niko na Dada Rebesta ambaye naye amepiga hatua fulani baada ya kuja kwenye mradi wetu. Hongera sana.
Asante sana.
Ehe, wewe umemaliza mwaka sasa.
Yeah.
Wakati unakuja ulitokea wapi na nini kilikufanya ukaja kwenye hii kazi?
Mimi nimesoma hotel management,
Wow.
lakini hotelini kuna shifti sana.
Shift maana yake nini?
Yani zile sio nisemaje shift, yani kuna zile unaingia usiku, yani muda, yani ule muda, yani kama sasa hivi kazi ndio nayo nilikuwa nafanya, unaingia asubuhi, unatoka saa 12. Na nina mtoto mdogo, kwa hiyo ilikuwa rahisi kwangu.
Okay.
Ndio maana nilikuja kwa Wadada Center.
Huko. All right. Okay. Kwa hiyo ukupenda kazi za shift za hoteli. Na mbona ulisoma hotel management, shoga yangu?
Yani yes, nilisoma, lakini sasa changamoto ikaja nilivyopata mtoto mdogo.
Au kujua? Okay.
Hapo nyuma nilifanya vizuri tu, haina shida.
Ilikuwa haina shida, shift hazina shida. Ila baada ya kupata mtoto inabidi ujiadjust.
Sasa familia, mtoto na nini, itabidi
Ujiadjust ndio ukaona huku Wadada itakuwa rahisi.
itakuwa rahisi kwangu.
Vipi, imekuwaje? Imekuwa rahisi? Umepata ulichokitaka?
Sio rahisi kihivyo, changamoto zipo kila mahali, ni kupambana, ni jitihada hapo ni kufanya tu kazi kwa bidii.
Sawa kabisa.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo kwa malengo ambayo yalikufanya uje hapa, vipi umeyatimiza?
Kiasi fulani.
Au
I wish nikipata 1 year tena labda naweza nikasimama sasa kwa miguu yangu.
Okay.
Yeah.
Na ulikuwa unafanya kwenye level gani ya dada?
Ile ni professional dada.
Professional dada.
Yeah.
Kwa hiyo umemaliza mwaka mmoja, kuna hatua umepiga.
Yeah, kuna hatua nimepiga.
Lakini una plani ya kuendelea mwaka mwingine.
Mwaka mmoja.
Alright.
Yeah.
Vipi how do you find taratibu zetu, namna ambavyo sisi tunajaribu kupromoti kazi za nyumbani ziwe kazi kama kazi nyingine, lakini kama watu mliosomea kama hivi mnaweza, yani zamani kumwambia mtu umesoma hoteli alafu unaenda kwenye kazi ya nyumbani, nafikiri ilikuwa sio rahisi, of course kwa sababu ya mishahara hiyo ya 30,000 50,000, lakini kupitia Wadada Center unaonaje?
Labda niwaambie watu kitu ambacho hakijui. Kazi za ndani ni kazi kama kazi nyingine. Ni wewe utakavyojiweka, utakavyokuwa, na bosi ndivyo hivyo atakavyokuchukulia.
Okay.
Ukiwa loko na bosi atakufanya uwe loko.
Uwe loko.
Ukiwa vizuri na bosi atakufanya uwe vizuri. Yeah. Ni the way utakavyojichukulia wewe nafasi yako, nini kilichokupeleka pale, ni hicho tu.
Bosi wako ametoa sifa nyingi sana. Yaani tumempa wadada wengi, lakini wewe you are the best dada kwake. Yaani miongoni mwa wadada ambao anawasifia sana. Na licha ya kwamba umeomba kupumzika, maana huendelei na kazi hapo hapo. Umeomba kupumzika muda fulani, lakini yuko tayari kukusubiri kutokana na utendaji wako wa kazi. Siri ni nini?
Siri ni juhudi.
Juhudi.
Lazima uwe na juhudi kazini, kujiongeza pia.
Kujiongeza.
Yeah. Ukiona kitu hichi kimekwama, jitahidi kutafuta namna ufanye. Angalau akija mwambie nimefanya kitu fulani. Kilikuwa kipo lakini nimefanya hivi, kikaonekana kiko pale.
Okay, kwa hiyo zile kujiongeza na jitihada zaidi.
Cha muhimu zaidi kujitahidi, kazi uifanye, kweli uifanye kazi.
Na unaposema yani kazi ufanye, unafanya pale unapotakiwa kuishia au ulikuwa unafanya ziada? Yaani nini natamani kujua.
Yaani ukiona si nikwambie, unaweza labda uambiwe labda leo tupikie wali wa maharage. Lazima hapo labda kutakuwa na wali wa maharage na mchicha. Sasa kwa vile uliambiwa upike wali wa maharage, ukapika tu wali wa maharage. No. Utajitahidi uongeze labda manjonjo. Umepika wali wa maharage, uweke mchicha pembeni na salad kidogo, kajuisi kamepimbana, mambo yanaendelea.
Matunda. Wow. Huko kweli ndio kujiongeza. Maana dada mwingine kumwambia wali maharage, hata hayo maharage yanaweza akawa hajaiva vizuri au hayajaungwa vizuri.
Yeah.
Lakini kwa kuongezea matunda kidogo, Salad kidogo, mboga za majani kidogo, kajuisi kidogo. Hata mimi nikija nasema huyu ndo dada nayemtaka.
Yeah.
Yeah, so nafikiri kikubwa kama unavyosema, kwa maneno mengine sisi tunasema kwamba bosi anayehitaji mfanyakazi anahitaji ukamrahisishie maisha yake na kuyaboresha. Kwa hiyo asijione tena lazima aje ashiriki tena kwenye yale majukumu, kwa sababu siku za nyuma kazi za ndani ndio zilivyokuwa wanazitreat kwamba kuna majukumu wewe utafanya, kuna mengine lazima umwachie bosi afanye. Lakini kwa bosi ulipokuwa ni bosi ambaye kwanza ana position kubwa sana kwenye ofisi yake, maanake huko alikuajiriwa na anasafiri sana na anahitaji mtu ambaye anaweza kujiongoza na kujiongeza kwa level ya juu kabisa.
Yeah.
Na hicho kitu amekipata kwako tu katika wasichana wote tuliowapelekea. Japo wengine nao walijiita professional, lakini kulikuwa kuna vitu vinamisi. Akirudi anakuta kuna vitu haviko sawa, kuna vitu vimefanyika, vingine havijafanyika, lakini kwako perfect. Yani perfect. Yani alikuwa anatamani kama usiende hata hiyo likizo unayoenda.
Nashukuru Mungu kwa hilo.
Yeah, hongera sana.
Asante.
Yeah, sasa na hiyo ndio shida kubwa tulionayo, especially kwa sisi wasichana ambao tulipata malezi ya kusubiri tu kuolewa. Imagine wewe umesema una mtoto, una mume, lakini unatoka unaenda kufanya kazi kwenye nyumba ya mtu na unafanya majukumu exactly anavyotaka na zaidi.
Nina mume.
Yaani ulikuwa unampa zaidi anachotarajia. Sasa wengi waga tunaridhika kama hivyo, ushapata mume ungebweteka, si mume yupo? Unabweteka tu, mwanaume yupo atafanya. Ukienda kwenye hizi kazi utajifanyia fanyia, ili mradi mkikosana na bosi wako unarudi. Na mara nyingi bosi anakosana na mfanyakazi kwa sababu mfanyakazi anashindwa kutimiza majukumu yake. Lakini wewe yani ni mfano mzuri sana. I hope kama ukirudi utakuja kupata nafasi ya, tumeanzisha kitu cha kuwa motivate wadada, ile mfanyakazi wa mwezi tulikuwa nayo kwenye semina iliyopita. Hii tunataka kuwaona wale wadada ambao wanajiongeza, wale ambao wanafanya kwa ziada, ili muweze kuonyesha tafsiri ya kutoa huduma, lakini pia kufanya zaidi ya matarajio ya bosi, kwa sababu hata sisi kupitia mradi tunafanya zaidi, tunaandaa semina. Hakuna bosi ambaye anatuambia ametuagiza tuandae semina, lakini tunaona kuna mapungufu, kuna changamoto, tunaziandaa. Maanake ni kufanya zaidi. Mabosi tunawaambia ndani ya mwaka mzima ukiwa na changamoto wasiliana na kituo. Lakini kuna wengine akishakupa dada amekupa, mtajuana wenyewe, mgombane, mraruane nini, ukija unaanza upya, utakupa tena dada mwingine. Lakini sisi tunajaribu kufanya zaidi. So hata wewe ulipofika kazini umefanya zaidi. Nafikiri ambaye amesikiliza hapa kuna kitu cha kujifunza. Lazima utoe zaidi ya kile ambacho bosi anakitarajia, ndio utaweza kukaa sokoni, naweza kusema. Yaani utahitajika kama bosi wako ambavyo anakulilia, anakutaka, yani anasema mi dada mwingine anamtaka huyo huyo. Yani uwe hivyo. Na sisi tunataka hivyo hivyo kwamba mtu aseme lazima niende kwa Wadada Center na nikapate wadada. Ndio maana tumewekea sheria jamani, lazima ufanye kazi na sisi mwaka, lazima ukiende kule ujiongeze, ujiongoze. Hiyo yote ni katika kila mtu katika eneo lake anajaribu kuonyesha value, thamani. Kwa hiyo nakupongeza sana na nakutakia kila laheri kwenye mapumziko yako.
Nashukuru sana.
Sisi tupo, utakaporudi bosi wako anakusubiri.
Yeah.
Anakusubiria. Labda kama una ushauri kwa wanawake, wanawake wengi hawana kazi, wamezoea mifumo yao hiyo ya utegemezi. Hem, jaribu kuwaambia neno la kumsaidia yule ambaye anakuona.
Okay, mimi nawaambia wanawake tunyanyuke, tutoke. Maisha ni kupambana. Yaani lazima tupambane, chakula kiende tumboni, watoto wasome, maradhi, nyumba. Yaani kila kitu kisimame. Baba akiondoka, wewe umesimama kama yeye yupo.
Au sio?
Yeah.
Sio kutegemea mkono mmoja.
Huwezi tegemea watu.
Maisha ya kupambana ni matamu sana.
Yaani lazima upambane.
Ukiwa na
Ikiwezekana hata 50-50. Akiweka 50 yake, weka 50 yako.
au sio?
Maisha yanaendelea. Yeah.
Inakupa confidence. Unakuwa
Hata mwenyewe atakuwa na heshima ndani.
ndio nawaambiaga heshima inakuja vile unavyojiweka wewe na mchango wako kwenye familia.
Yaani inakuja.
Heshima haiji tu hivi hivi. Sasa,
Hawezi kufanyia upuuzi una cha kwako.
thank you.
Yeah.
Thank you very much. Asante sana. Umemaliza vizuri. Wala siongezi. Jamani, karibuni Wadada Center.
Twende 50-50, twende na mama, kiongozi